Si nilipoenda mara ya kwanza TV niliona wamenipatia 30 minutes. Na hiyo 30 minutes ninatakiwa niwaambie watu, niwahubirie, niwaitishe sadaka na niwaambie niko wapi na ninafanya nini within 30 minutes. Haya. Sasa unaendaga unaona ni kama wamekuibia na umelipa 5K. Ni kama wamekuibia. But along the way, as you continue now, preparing yourself, preparing your mind, preparing yourself, you know what happens? Unajikuta kwamba hata 30 minutes kumbe ni nyingi hivi. Kwani 30 minutes ni nyingi aje? You start, you go to the point, unaona hata umebaki na 10. Hiyo mambo yote nimeongea na, and people are calling now you because already wameelewa kile unasema. Hallelujah. Bwana asifiwe. That is what we are saying, the preparedness. Kwa hivyo hawa watu ndio waliwekwa katika, aliambiwa qualifications. It is my prayer ya kwamba tujue kwamba each one of us, number one, ameitwa na Mungu na ako na neema ya kiungu. Number two, tunapofanya hivyo uko na ability ya kulearn. Mungu amekupa hiyo ability. Now what you need to do is to start practicing all these things because you are going far. Can you tell your friend you are going far?
You are going far.
There is preparation. In everything, there is preparation. Hata wale ambao wanafanya kazi kwa kinyozi ama kwa saruni, kuna saruni huwezi ukaenda kufanya watu kuwatengeneza vitu. There are saloons, there are kinyosis you can't just go. They can't admit you there. Hata ukiwaambia, I've been doing it for 30 years, watasema wapi? Kuja kwanza tukufanye interview. Because of interaction, the way you pose, the way you do things, the way you talk, the way you look at people. Kabla hawajakupea ile kazi ambayo umejifunza miaka yote, kitu cha kwanza wanakufunza maadili. Hallelujah.
Amen.
Sababu kuna mtu ataweza kuja umfanyie kazi nzuri, lakini vile unamwangalia hivi anaona kama wewe ni mwizi. Eh? Yaani vile unamwangalia hivi na macho tu namna hii, anaona huyu mtu akinimalizia si ataweza kuchukua kitu kwa kibeti. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So that preparation, wakati watu wa UDA walifanya kampeni kubwa wakati wa Ruto na wakaingia State House, au wakaingia Parliament, kuna kitu aliwaambia. Akawaambia wakati ulikuwa campaign mlikuwa mna behave kama watu wako campaign. Ukitaka kutukana mtu unatukana, ukitaka kuongea matope unaongea, watu wanashangilia, lakini sasa umekuwa mheshimiwa. Bwana asifiwe. Akawaambia hata wengi wenu hamjui kutumia forks na spoon na vikombe, tutakuwa tunaenda hoteli, nitatafuta watu wa kuwafundisha. Juu ukienda mtatuaibisha. Bwana asifiwe. Hallelujah. There are things we don't know. Even when I'm talking about, I'm also talking of the physical things. I'm also talking of the things of the spirit. Do you know, brethren, there are areas in life, there are positions God wants to take us, but He can't. Why? Because akikupatia hii mic, wale watu wamekaa chini yako watatoroka ama watoke wakiwa wamekasirika. Juu unawahubiria ukiwarushia viatu. Eh? Ama unawahubiria ukiwarushia mate. Ama unawahubiria na lugha ingine mbaya, hujui, you don't have courtesy, you are not groomed. Hallelujah. God anoints us. It is God who anoints us. But preparedness of everything belongs to man. And you say amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. Now let's continue. Now, how watu wamepata hizo qualifications? The question I want to ask you, brothers and sisters, is this. God has given us all things, but what are you doing about it? What are you doing about what God has given you? What are you doing concerning whatever area God has put you? What is your preparation concerning it? These people already have, they were already with this qualification from Judah. That is the reason they were called loyal. They were serving loyalty. Sasa royalty attracts royalty. Hallelujah. Loyalty attracts.
Loyalty. Na ndiposa nimewaambia hii kanisa yetu imewekwa katika mapu ingine ngumu. Eh? Sasa ni kumaanisha unaona ile standard tuliset hapa this week, pastor, hatutairua.
No. Rice.
Haleluya. Na kutoroa ni ngumu. Kuiweka ikiwa juu ni ngumu. Hiyo standard ni ngumu. Kwa hivyo watu wa Mungu ni kumaanisha lazima tufanyie kazi zaidi. Haleluya. Otherwise tutaweza kwenda tukipata mtu hapo tunamwambia kuja uhubiri ndugu. Ndugu kuja uhubiri. Anakuja anatuhubiria sasa, anaanza kutoa zile ambazo tulikuwa tayari tumepata. Anaanza kutupeleka sasa Misri kwenda kuokota mboga na cucumber. Na tayari tulikuwa tunataka kuvuka Jordan tukajishikie shamba letu la hatima. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We will not allow that. That is the reason we are saying each one of us, wale ambao wanasimama hapa, tunasimama kumwabudu, tunasimama kuomba, tunasimama kuongoza maombi. Let me tell you, we must be prepared. Hata wewe ambao unakuja kanisa, brothers and sisters, start coming early, come early, like a man of a noble character. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Tusikuje kanisa kama tulikuwa tumefukuzwa na wezi, tukaona kumefunguliwa tukakimbia. Unajua kuna vile tunaingia saa nyingine unakaa ni kama either wale watu wa Subaru wamekufukuza ukachomoka ukapanda ukaingia. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Can you tell yourself, I'll prepare myself. I'll prepare myself. Na wale ambao wanajua kwamba watahudumu katika madhabahu hii, we will start preparing ourselves early, early, early. Ukichukua ujua kwamba utachukua hii microphone, prepare yourself. Take some time before you come and take it. Yeah, possess the ground, possess the ground, possess the ground, possess the grace. Have the grace. Usikuje kutafutia grace hapa. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are things God will not do for you. You have to do it yourself.
Yes.
He will release fire, but you are the one to offer the sacrifice.
Very true.
Hallelujah.
Amen.
He releases fire, but the arrangement of the sacrifice who is to do? Can you say me?
I, me.
Elijah anasema, and you will know the God, will know who is the true God. Anawaita manabii, anawaambia tengenezeni madhabahu, chinjeni, fanyeni, fanyeni, fanyeni. Naye akatengeneza madhabahu. Baada ya kufanya hivyo na kutayarisha madhabahu, akaita moto. Moto unakuja kwa madhabahu ambao umetayarisha.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We must acknowledge that the glory we saw on Friday is a result of the toiling of the men and women of God who have been doing in this place. Hallelujah.
Amen.
Wale ambao tumekuwa hapa wanajua ukweli wa mambo ni kwamba behind the scenes there are many, many things, many activities in prayer. People have been seeking and telling God, we want to see your glory. Hallelujah. And we are going to continue doing it and doing it and doing it and doing it and doing it until the glory will not be in the house. It will be out of the house. Hallelujah.
Amen.
Unajua ukichoma kitu hapa ndani, utafuta manguo hapa uchome hapa ndani, hiyo moshi itakaa tu hapa. Nauliza swali, moshi ikiwa hapa, tuchome manguo hapa, hiyo moshi hata tukifungia hii dirisha itakaa hapa? Sitaenda, lazima watu watajua kuna kitu kinachomwa nje. It is until the glory. Now when we are prepared enough for the glory, the glory expands outside.
Amen.
You are the carrier of glory.
Amen.
What God is interested in right now is who is to carry the glory. Can you say, God, I want to be the container.
God, I want to be
I want to be the container, God, to contain your glory.
the container.
Yes.
Jesus.
The Bible says it is the power of God is like power Power is like a treasure in an earthen pot. Earthen pot. Huh? Treasure in an earthen pot. Treasure ni kitu ambacho ni za dhamana, lakini kimewekwa katika nyungu ya matope tu. Wewe ni mdhaifu sana, mimi ni mdhaifu sana, lakini kujitolea kwa Mungu, kujidedicate kwa Mungu kutafanya hata kama sisi ni wadhaifu namna gani, uwepo wake na neema yake ishuke na iwe nasi.
Hallelujah.
Can you say amen?
Amen.
Hallelujah. Nataka tumalize, tutaendelea kutoka hapo because bado hatuja, lakini verse 8, wacha tuangalie verse 8. Now they have the glory. You know you have it. You know God has said you have it. But verse 8, wacha tuangalie tu verse 8. Verse 8 inasema hivi. Now, I want you to listen first. Listen, listen, listen. Wamechaguliwa na wameambiwa nyinyi mtakuwa training katika miaka 3. Miaka ngapi? Can you say 3 years?
3 years.
Hallelujah. 3 years. 3 years. Then after 3 years, mtaingia uwepo wa Nebukadnezar. Mtaenda kumtumikia Nebukadnezar. Babylon ilikuwa kama US sasa. Hallelujah. Ni kama vile watu Kenya. And you see there are also people in Kenya who are very senior. Bwana asifiwe. We have people in Kenya who are very senior in US. Hallelujah. Lakini kabla huyo mtu hajakuwa so apelekwa White House, ya kwamba Trump ama mwingine akiangalia hivi anaona huyo mblack, na hata ajui ametoka wapi, from Kenya. Yes. Lakini hamwangalii na jicho la Ukenya, anamwangalia la jicho la mtumishi katika ufalme wa US. Lazima huyo mtu amefanyiwa kazi. Kwa hivyo hawa watu wako na abilities, wako na strength, lakini kuna process ya miaka 3. Can you say 3 years?
3 years.
Hallelujah. Let me tell you something, brothers and sisters. Inaitwa the process. One of the things I want to tell you is this. Ya kwamba hata wale ambao tuko na wao sasa, in 3 years from now, 3 years from now, if you continue to be faithful, if you continue with us, 3 years from now, you'll be a very different person. You'll be such a different, different person. Some of you in 3 years, pengine mtakuwa mnanukia mambo ya kuwa pastors, ama very important people, ama missionaries, ama evangelist, recognized evangelist, ama watu ambao wana neema kubwa ya kubadilisha maisha. Hallelujah.
Amen.
Can you say 3 years?
3 years.
Watakaa. Yes, walikuwa kule kwao Juda na wako na hizo qualification. We see that they have the ability to learn. We know that they are handsome. We saw that they are beautiful, and we saw that they have all the ability. But there is the 3 years of recruitment kabla hawajaingizwa kuserve the king of Babylon and Babylon. Vile vile kabla Mungu akukubali ya kwamba atakuashiria neno. Wacha wale watu wengi, unaona mtu ameshomoka, anajiita pastor, anajiita apostle, anajiita nini, na mtawaona tu wengi ambao hawajapikika. Ni kama chapati imepikwa upande mmoja. You know them. But I want to tell you, the people, God has a plan and God, he has to train them. Lazima akupitishie process ya training. Now, hiyo training wakaambiwa katika hiyo training ya miaka 3, number 1, lazima mkule chakula cha Babylon. Tupigie Bwana makofi.
Amen.
Sema chakula cha Babylon.
Chakula cha Babylon.
Na chakula cha Babylon ni wine and meat. Chakula cha Babylon ni wine and meat. You know we say You are what we eat. We are what we eat. That is what we say. Can you say we are what we eat? Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua ni ukweli, mtu akikuja hapa akule vizuri, akule nyama nzuri, akule nyama, akunywe wine, akule matunda, akule vizuri, sio hata ukiangalia mwili yake unaona ni sawa. Na mtu ambaye anakuwa hizo machakula chakula, ukiangalia mwili tunaona hivyo hivyo hivyo. Naye katika ulimwengu wa roho kuna chakula cha roho. Tukikusikiza tu vile unaongea hivi mara moja tu, hata nikiita mtu hapa nimsikize vile anaongea, naweza kusema huyu amekula, huyu amekula machakula, hajalishwa, ama huyu amekula tu Cerelac. Unajua wakati wetu kulikuwa na chakula ilikuwa inaitwa Cerelac. Na wangapi washai kusikia chakula ilikuwa inaitwa Cerelac?
Hiyo hawakuipata. Hiyo walipata imeisha.
Nikatuone ni igana. Kama ulisikia Cerelac. Aya, faida yako hapo.
Tulikulaga. We ate.
Cerelac. Siku hizi Cerelac ni kama ni Weetabix.
Bado iko.
Bado iko, si ndio?
Eh,
Hata saa hizi, si ndio?
eh.
Lakini Cerelac nowadays is like what? Weetabix, eh?
Kama watu haitumii sana. Mi nainunua nailamba tu na karatasi kabisa.
Hata sasa bado ina
Haiko imesachetiwa in sachet za 30 bob. The supermarket.
Cerelac.
Ni same category.
The same category tuseme tu.
Haya. Sawa.
Whining.
Hiyo chakula ya Weetabix. Weetabix, eh? Weetabix, Cerelac. Hiyo ni chakula ya
Whining.
sasa. Kuna level ya kukula mifupa. Kuna level ya kukula nyama za kuku wa broiler, na kuna level ya kukula nyama za kuku wa kienyeji. Bwana asifiwe. Najua jogoo wa kienyeji mwenye amezeeka vizuri kumpika ni kama kupika ndovu, eh? Hallelujah. So hawa watu ni lazima wangepitishiwa process ya kuwa refine. Na kitu moja ni kupewa chakula. Na chakula tuliambiwa ni wine na meat. Lakini hapo tukimalizia, Daniel amesema hapana, usitupatie wine and meat. Kwa sababu amesema namna gani? Why should we defile ourselves? Now, what about wine and meat? Mbona anasema inawadefile? Kwa sababu ile chakula, nataka ushike vizuri, ilipokuwa ikipikwa ile wine kutengenezwa, ilikuwaga haitengenezwi tu ati ni wine imetengenezwa from the grapes alafu inakimbishwa tu Paris. Hapana. Si nyama tu, kondoo ama wanyama ama ng'ombe wamechinjwa ati wamepelekwa tu pale. Hapana. They were dedicated first. Hallelujah.
Amen.
Wanaochinja wanaisacrifice. Zina matambiko, eh? Ili wale watakaoila wawe na neema ya kiungu, miungu wao, ya kuwasaidia kuwa kile ambacho wangetakiwa kuwa. Semeni amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Chakula haikuwa tu inafanywa, hiyo wine ilikuwa ina, alafu inakuwa dedicated kama vile Holy Communion inakuwa unajua Holy Communion hata kama ni ile Ribena ama ile biskuti ama wiva hizo, hata wakati zimeshukuliwa tu namna hii, zimeambiwa kwamba na hii ni damu ya Yesu na hii naye ni mwili wa Kristo, saa hizo inabadilika. Hallelujah.
Amen.
Vile vile vyakula, the wine and the meat za Babylonians zilikuwa dedicated. Zilikuwa zinakuwa dedicated. So that hawa watu, sio watu wote walikuwa wanakula hizo nyama. Hapana, ni wale watu wako kwa service ama wanaandaliwa kwa service ya ufalme, ili miungu wa Babylon wawape hekima na knowledge na ability ya kufanya. Daniel alipoelewa hivyo akasema, we will not going to eat that one. Instead give us vegetable and water. Translation zingine zinasema vegetable and water. Lakini tukisoma King James, sijui kama kuna mtu hapo na King James. King James inasema kwamba but give us Verses mahali imesema vegetable and water. Verse 8. Danieli amesema hivi. Amen. Okay, verse 12. Inasema, prove thy servant, I beseech thee, 10 days, and let them give us pulse to eat and water to drink. Now, King James, I like it, inasema it is deeper. Inachukua clearly from the Hebrew. Biblia imeandikwa from the Greek and Hebrew. Na King James imeitafutia uzito wake.
Some na Gideons. Test your servants for 10 days. Let us be given vegetables to eat and water to drink.
Good. Translation zote zingine zinasema vegetable and water. Mboga. Hallelujah.
Amen.
Najua kuna watu wanakula mboga, unasikia mtu amesema mimi nitaomba siku 10 na hiyo siku 10 nitakula nikikula mboga tu. Naye watu wanajivijali wanatafuta ni wapi tutaweza kukuta ile kuku ya kienyeji, ni wapi tutaweza kukuta ile kuku ya nini, ni wapi niitie kalanchi, niitie nini, oh kasubuhi huyo mtu ameenda siku 10. Mboga na maji. Of course ukiangalia wale wamekula hizo vitu na uangalie mwili wa huyu amekula mboga ni nani, mwili gani iko glory, una glory. Kimawazo ya mtu ni wale wamekula hizo mambo, hizo chakula, si ndio? Lakini Biblia inasema namna gani? Danieli akawaambia tujaribuni after siku 10 mtuangalie nyuso. Walipokuwa wanaangaliwa nyuso, nyuso zao zilikuwa nzuri sana kuliko nyuso za wale walikula divai na nyama. Walikula vegetable. Nataka kuwapatia revelation nyingine. King James inasema, alisema give us pearls and water. Pearls. Pearls is a seed. Pearls is a seed. Umeelewa vile nimesema? Pearls is a seed. P-U-R-S-E. Pearls is a seed. Kwa hivyo anasema give us seed and give us water. Now the word of God, listen, the word of God is a seed. The seed that does what? That when you eat it, it empowers you, it energizes you, it gives you inner strength. And water is also the word of God. The Bible says, for your word is water that cleanses us from all our decadence. Do you know why these people were more glorious than all these people? It is because, number one, the word of God gives energy, an inner energy.
Amen. Amen.
Number two, the word of God washes you from all your filthiness, from all decadence, ile uozo wa ndani ambayo unajua ukiwa umeoza ndani uwaga inaanza hata kutokea kwa ngozi. Na ndiposa unaonaga mtu akiokoka, hata kama alikuwaga amekuwa drained na ulevi na nini nini, unaona huyo mtu baada ya miezi unaona ameanza kubadilika, si ndio? Ameanza kubadilika, hata watu kaigwathire atia, mbona uko hivyo? That is the reason we talked of the beauty. It is because the word of God is water that washes us and cleanses us. And the word of God is also the seed that gives us strength.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
That is the benefit of dedicating ourselves. Number two, mfalme, Biblia inasema kwamba na Mungu akawapatia ability in literature and learning. Kwa hivyo walipoenda Kibabiloni walikuwa wanachapa lugha ya Babylon kama Kichinese, unakiongea kuliko wao. Na namba 3, Danieli akapatiwa uwezo wa kuinterpret dreams. And number 4, Biblia inasema kwamba na chochote mfalme aliwauliza swali after 3 years, they were 10 times wiser than all the Babylonians. In all manner.
Amen.
In all manner. Can you say in all manner?
Inomana.
Can you say in all manner?
Inomana.
Do you know that God is helping us?
Yes.
After his process, it might take 1 year, it might take 3 years, but after the process, we go through the process. When we stand before men, they will acknowledge that we have God.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Can you stand on our feet in Jesus' name? Oh, hallelujah.
Danieli akasema kwamba kuna divai ya kukunywa na kuna nyama za kukula, lakini sisi tumeamua kutojidefile katika hizi mambo. Akasema kwamba tutamtafuta Mungu, na walipoanza kumtafuta Mungu kwa kukataa kujinajisi na vitu vya Babylona, Biblia inasema kwamba number one, they were 10 times wiser. Number two, Mungu aliwapatia hekima katika hiyo literature. Hivi ni kumaanisha in every day, kwa sababu hao kumbuka walikuwa wafundishwe Kibabylon na lugha ya Babylon na tabia za Babylon. They were more wiser. May the Lord help you in every area of our lives. In the name of Jesus, I want you to open your mouth and say, oh Lord, I want to dedicate myself. It is not easy kukula boga wakati wengine wanakula nyama. It is not easy to drink water when the others are taking wine. But I want to tell you, if you are doing it for God, I want to tell you, after some time, they will know that you have God. They will know that the glory of the Lord is upon you. They will acknowledge that God is working through you and for you in the name of Jesus. I want you to open your mouth and celebrate the Lord. Tell God that He is your help and your strength. Tell God that He is your strength and your hope in the name of Jesus, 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 in the name of the Lord. Mtukuze Bwana, muinue Bwana, muheshimu Bwana, mwambie kwamba hakuna aliye kama yeye, mwambie kwamba ni mwaminifu, mwambie kwamba unajua kwamba atakusaidia. Oh, Bwana atatusaidia, Bwana atatusaidia, Bwana atatusaidia. Watu wa Mungu, Bwana atatusaidia. Watu wa Mungu, Bwana atatusaidia, kwa sababu ako na mpango mzuri katika maisha yetu. Bwana ako na mpango mzuri wa kukusaidia, wa kukuinua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ako na mpango mzuri, Bwana ako na mpango mzuri, Bwana ako na mpango mzuri wa kukusaidia, wa kukuinua. If only you can dedicate yourself wholly unto Him. Let Him rule you, let Him command you, let Him guide you in the name of Jesus. He has a good plan for you, a plan to give you a future and a hope. We give you thanks, our God. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah God. Tunakuheshimu Bwana, tunakusifu Bwana, tunalitukuza jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Utukuke Bwana na uinuliwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mwema. Watu wa Mungu, God bless you.